Maisha yako kwa ajili ya rafiki yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na rafiki, kuna kipindi nilikuwa nimepata shida kidogo, alikuwa bega bega kwa bega nami, hakuniacha. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa nimechukulia vile kama mdogo wangu, ni mtoto mdogo, ni kama wa pili kunifuata, lakini alikuwa na akili nyingi kunizidi mimi. Nina baba watoto wangu ambaye nimezaa naye mtoto wa tano. Alikuwa hachezi mbali, huyu binti alikuwa hachezi mbali na simu yangu. Kuna mwanaume nilikuwa naishi naye, niliweza naye mtoto huyu wa sita. Alipoona vile kuna pesa mimi nilikuwa nachanga mchango kwake. Alipoona zile pesa nimechukua nikampatia yule mwanaume, akachukua leseni nikampatia. Alipoona vile akapata changu. Kuna mtu akanifuata akaniambia, dada, hebu ngoja tu nikwambie kitu. Yule aona mchukulie kama mdogo wako, lakini ameniambia 1 2 3. Nikanukuu kitu nikasema okay. Tumeenda takriban kama miezi miwili. Akaniambia, dada, huyo mwanaume unaishi naye umemsaidia, lakini hana msaada kwako. Unaonaje kama kuna kakaangu mimi ambaye anaitwa Eric, unaonaje kama kuolewa na huyo mtu? Mimi nikamwambia hapana,
Hapo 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 sasa ndio sikiliza vizuri hapo.
sitaki kuolewa tena, ngoja nivute muda kwanza. Nimechanga mchango kwa yule binti, akaniambia sasa nakutafutia mwanaume ambaye ni kakaangu anaitwa Eric. Nikamwambia ngoja nitafakari. Nikatafakari kweli, akawa ananifuata ananifuata yule da, vipi, mbona yule mtu ananiuliza kwamba kulikoni, nimpe majibu. Ni kakaangu ambaye ni mfanyabiashara, anafanya biashara za Zambia, mara Kenya, mara Dar es Salaam, mara sijui wapi. Sikujali sana, nikasema sawa, mwambie nimekubali. Lakini mimi nataka nijue kitu kimoja, yule mwanaume hajawahi oa, kwa sababu amewahi oa, ana watoto watatu. Mke wake wameshindana, amezika dawa chini ya mto, umeona?
Amen.
Kwa hiyo amekuta dawa chini ya mto kwa ajili ya kumuua mume wake.
Amekuta dawa chini ya
Kwa hiyo mwanaume ile jambo hakupendezewa nalo. Kwa hiyo sasa ameachana na yule mwanamke, anataka aoe mwanamke mwingine. Watoto wake wako shule za kulipia. Nahitaji kwa kuwa umesema huyo ndugu yako yupo, naomba nionane naye. Akasema hapana, kwa sasa hivi niko Kenya. Akitoka Kenya atarudi Zambia, akirudi Zambia, akija Tunduma utaongea naye, mtaonana naye wapi? Tunduma. Nikamwambia sawa. Sikuwa mkaidi, nikamwambia sawa. Tumeenda, akaona mimi namdadisi sana, anajua yeye alikoenda katafuta dawa tayari nimekaa kwenye chama. Mimi ndivyo nilivyoambiwa kwa maelezo na mimi nilikopelekwa. Wakaniambia bwana, huyu mtu mbona amepotezea muda mrefu na amekuharibia kila kitu, biashara, haribu ufahamu wako. Kwa sababu
Yaani alikuharibuje ufahamu? Ni kwamba wewe ulikuwa unafanya sasa chochote anachotaka yeye au
yaani hivi ni kwamba hata kesho sasa hivi naomba unifulie nguo, nafua. Nimefua mpaka nguo ya ndani ninaposema na utu uzima huu, nimefua mpaka nguo ya ndani ya huyo binti.
ya huyo binti.
Akikwambia kwamba ninataka shilingi 30,000 leo hii, naomba nifanyie mkakati huo niipate. Nitadanganya kwa huyo mwanaume wangu mimi, nitadanganya kwa mume wangu, atatoa hiyo pesa na nitampa. Anakwambia mume wangu akituma nitakupa hiyo forever. Sahau, utapewa. Ukimdai anakwambia yaani hata kama nidai kukupa wewe, kwa utanifanya nini? Mimi mtoto wa fulani. Umeona? Sasa watu wakaniambia bwana,
Mbona umebadilika?
mbona umebadilika kulikoni? Watu wazima wanaonifahamu vizuri.
Ukapoteza kabisa mwelekeo.
Mwelekeo kiukweli nimepoteza. Kupika nyama ndani kwangu, kama nimfuate yeye, nimwambie nataka nipike nyama. Unanielewa vizuri?
Umfuate huyo binti.
Nimfuate yule binti. Ananiuliza una shilingi ngapi? Nina kadhaa. Namwambia kama shilingi 15,000, basi niazime shilingi ngapi? Niazime hata shilingi 10,000, akituma baba fulani, wewe unanunua nyama nusu, nitakupatia jioni. Tutakubaliana. Kweli naitoa tena, yaani kwa moyo mweupe, kwa moyo wangu mwenyewe naitoa. Yaani silazimishwi na mtu.
Okay, wewe ulipokwenda kwao, ulipouliza kwamba jamani huku kwenu kuna mtu anaitwa Eric, walisema hivi?
Walisema dada yake aliniambia simjui wala sijawahi hata kumuona huyo wewe, kwa sababu niliambiwa kwamba kuna vitenge vimetumwa, vina dada yangu ameenda Dar es Salaam, ameenda kuchukua bidhaa za kuuza dukani kwake.
Huyo Eric.
Kwa hiyo ataleta na vitenge vyako wewe umeagiziwa. Nikamwambia sawa, kipindi hicho nina mtoto huyo wa mwisho. Akaniambia usinunue vitenge wala usinunue tenite, utaletewa nguo za Unachohangaika unahangaika nini? Ukinunua kikoba kama unanunua hicho kikoba utaenda nacho wapi? Unakwenda nacho sababu kaka yako mimi ana kila kitu ndani ya nyumba. Sasa utapeleka wapi hizo takataka zako? Huna pa kuweka. Kwa mwezi huu niliambiwa kwamba mwezi wa 11 atakuja huyo Eric.
Huyo Eric.
Nikamwambia sasa na huyu mtu naambiwaga tu sijawahi kumuona, kwa nini? Na kwa nini anajificha? Akasema tatizo lako ona kwao tunabishana. Tatizo lako wewe unanidadisi dadisi mno. Ndio sababu, ila nimekwambia wewe nisikilize mimi, mimi ndio contract wako. Kwa hiyo nisikilize mimi kila kitu.
Yeye ndio dalali.
Mimi ndio kila kitu. Kwa hiyo nisikilize mimi. Kwani unaniamini huniamini? Sasa asijue kwa sababu kwamba mimi nishafanya nini? Nimeshaamka, ufahamu ule umeshaamka, kwa sababu nilikuwa napoteza mpaka kumbukumbu, nilikuwa sina. Nilikuwa napoteza.
Ulivyokuwa ulikuwa unapoteza mpaka kumbukumbu.
Napoteza mpaka kumbukumbu. Baada ya hapo nilipoona vile, ndo baada ya watu kuniambia ndo wakanipeleka sehemu. Kwa hiyo nilipeleka kwa mganga kwa sababu nilikuwa natamani mpaka kufa. Nilikuwa natamani mpaka kujinyonga. Nikasema sasa haina haja ya mimi kuishi duniani alafu na angali nateseka. Umeona? Nikaona kama vile Mungu ameniacha. Waliposema twende kwa mganga, nikasema ni bora twende huko kwa sababu kwa sasa sina msaada, nipo tu.
Ukatoka kanisani ukaenda kwa mganga.
Nikaenda huko. Dada yangu akasema hivi, sisi kwetu hatuna hizo tabia, na kama amekuwa na hizo tabia, kwa nini anisingizia mimi?
Na Eric hapa hatujui.
Eti hatujui. Niliambiwa niziache zile pesa kwa ajili ya kununua vitambaa vya sendo.
Yaani unaambiwa habari ya send off hajatoa mali, Eric humjui. Hajawahi kuongea. Anakwambia tu mchango wa jina hili acha kwa ajili ya send off. Na nyingine acha kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya viatu.
Kwa ajili ya viatu vya siku ya harusi. Tayari ameshaigeuza akili. Maana yake huyu binti ana mahusiano na kuzimu. Na yule aliyekuwa anaongea naye sio Eric, ni jini. Ndio maana anakwambia yani chochote, hata kama nikienda kwao mpaka ndugu zake wakaanza kustuka, huyu kama upendo haiwezekani, nipige deki nyumba nzima, nifue nguo za ndani kwao. Huyu ni rafiki aliyekwenda kumeza kwa kutumia nguvu za uharibifu.
Umeoga unaenda wapi? Mtaa kanisani. Akacheka. Kanisani wapi?
Akacheka.
Akacheka. Kanisani wapi unakoenda? Nikasema kule juu Uyole niko kwa nasali siendi. Ninaenda kwa Nabii Mpanji.
Yes.
Nilikaa kule mwishoni, kule nje.
Nje.
Nilipokaa kule kitendo cha kukanyaga eneo hili, nikakuta naona giza. Nikamwambia Mungu, naomba unioshe. Yeye anapoingia madhabahuni na kwa madhabahuni alikuwa ameshaanza, akatoka, alitokea mlango huu, akapita mpaka kule. Sasa yeye Mungu, naomba nisaidie asogee maeneo haya, japo hata niguse tu. Mungu, naomba nisikie haja ya moyo wangu. Nikawa naongea moyoni. Kweli hakufika nilipokaa, alitembea mpaka kufika hapo mlangoni, akarudi. Akarudi. Nikasema Mungu, naomba umtoe kwa mara nyingine, japo aniguse tu. Kweli alitoka mara ya pili, akatoka na maji na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Akawa anaimwaga namna hii. Nikawa namwambia Mungu, ninaomba wewe unajua hitaji langu. Nimeteseka inatosha. Nimetumika inatosha. Naomba leo fanya kitu kwangu. Kweli anapomwaga hivi, nikasema Mungu, naomba unapomwaga hii damu ya Yesu, japo hata inigusa hata tone moja. Ni kweli ninamshukuru Mungu, alijibu kile nilichokuwa nahitaji. Ilikuja iligusa maeneo haya, damu ya Yesu, maeneo haya kwenye mkono.
Damu ya Yesu. Wapi?
Iliponigusa, kuna upande huu nilikuwa nikimbeba mtoto siwezi kukaa nusu saa. Hizi nyama hizi zinaniuma, hata kama nilikuwa nimetoka kula ni kama njaa inaniuma tena kwa mara nyingine. Nikakuta muda ule maumivu yakatoka, mikono hii kwenye joint humu nilikuwa inaniuma vibaya mno. Nilikuwa kama na mikono ilianza kuniuma ilikuwa na mwezi mzima. Ila miguu kwenye joint humu kushuka kwenda huko chini ilikuwa inawaka moto vibaya mno. Akaniambia ni BP. Nikasema kama ni BP, kama ni mkono wa mtu, basi Mungu ninaomba fanya kitu leo hii.
Leo hii.
Na kweli damu ya Yesu ilinigusa, nikakuta kila kitu kiliondoka kwa theluthi. Yaani kila kitu kilisambaratika.
Saizi ni Umepona. Sasa sikiliza, mganga alikupa dawa ya kuoga. Haya. Sasa yule binti atakuja tena. Ulikutana wapi na lambalamba?
Kuna siku tulikuwa tumekaa ndani na mume wangu, SMS ikawa imeingia kwenye simu, akaniuliza, mke wangu, naijua hii namba? Nikamwambia hapana. Kwani hiyo SMS inasemaje? Akasema njoo isome. Nikawa nimeisoma, ilikuwa inasema hivi: wewe mpumbavu wewe, utajikuta kweli mjanja kuoa mke wetu. Sasa tunakwambia kuanzia muda huu, kama unataka kuishi na huyo mwanamke utoe 200,000, na la sivyo utakufa wewe, au akikataa yeye kuachana na wewe tunamtoa akili na kuwa kichaa. Nilivyokuwa nimeisoma hiyo SMS, akasema sasa hapa mimi sina hiyo 200,000.
Mume wako sasa.
Ndio. Sasa tunafanyaje? Akasema hapa mimi walivyoandika hivi, mwenyewe naogopa kufa, inatakiwa urudi kwenu. Nikasema sawa, kwa sababu umeamua haina shida, ngoja nirudi nyumbani.
Ndiyo.
Nilipofika nyumbani nikawa nimewaeleza wazazi, nimewaeleza, wakasema kwa hiyo wewe unasemaje? Nikasema mimi hapa cha kuongea sina, na wanachoongea hivyo ni waongo, mimi sio mke wao. Wakasema sawa, kwa hiyo unataka uolewe na baba? Nikasema hapana, mimi sitaki. Wakasema sawa, si walisema ukirudi nyumbani watakuja, tuangalie kama wanakuja, na si wenyewe hatutaki uende kwa hao lambalamba, wakija wanachotaka hiyo 200,000 tutawapa, lakini wewe hatutaki uolewe na hao lambalamba.
Wazazi sasa wamekubali.
Ndio.
Na mume akasema bwana, mimi kwanza naogopa kufa.
Ndio.
Naogopa kufa. Alikuwa halali kabisa, alikuwa halali kabisa. Anasema mimi bwana naogopa kufa bwana. Na hiyo 200,000 sina. Wewe cha kufanya hapa kwanza wewe nenda nyumbani tusikilizie mchezo hapo. Hebu angalia kwa mfano angekuwa na 200,000 kwenye simu. Hajatuma. Baada ya hapo nini kinachofuata? Angeuza mpaka kitanda. Yaani baada ya hapo angeuza mpaka kitanda.
Mimi hapa nilikuja Jumapili.
Jumapili ipi?
Jumapili ya jana, ya juzi iliyopita.
Ya juzi.
Ndio.
Kwenye shida hiyo kwamba ngoja niende kwenye maombi sasa.
Ile redio ndio nikawa nasikiliza sasa. Kusikiliza pale ndio nikakutana na nani kwamba mlete nini?
Majina, picha,
Majina, picha mzilete. Nikasema hapa penyewe basi ngoja kesho naenda kufunga safari.
kwamba hapa penyewe hapa
Ndio. Nikachukua zile picha nikaandika majina familia nzima, na yule mwanangu aliyetapeliwa naye pia nikaandika, yeye picha yake ilikuwa hamna. Nikavileta vyote Jumapili hapo. Sasa yule baba alipoanza kunipigia simu ananielekeza, nikamwambia unajua wewe na hela zako, kwa nini unatembea na hela? Nikawa nimewahi asubuhi, ilikuwa siku ya Jumamosi nasikiliza redio. Asubuhi nikawahi, ambayo ndio Jumapili sasa. Kuja hapa nije ofisini nikawa nimechelewa, muda ukaisha, hatukukutana. Ila bahasha barua zetu tukawa tumeziletea hapa madhabahuni. Katika kuzileta zile barua nani bahasha nani zile picha madhabahuni hapa na majina nikawa nimezileta. Sasa muda ukawa haunitoshi, hela hata kurudia nauli nyumbani ni mbali Maloe. Nikaona kwamba hela hapa itakuwa hamna ya pikipiki, basi niwahi magari, nikawahi kuondoka mapema. Kufika nyumbani ndio Jumapili hiyo hiyo, Jumatatu, Jumanne ananipigia simu. Mke wangu, zile hela kuna mtu amezirudisha, zilipotea njiani, lakini nimekuta wamezirudisha ndani. Nikamwambia una uhakika? Akasema ndio, nina uhakika. Nikasema we, labda we muongo, ulikuwa umezificha sehemu au kuna nini kupoteza kweli? Akasema ni kweli. Nikamwambia una uhakika? Akasema ndio. Nikamwambia sasa nikwambie, hizo hela hazijarudi hivi hivi. Mimi kuna sehemu nilienda kwa Nabii Mpande. Ngoja kwanza tuangalie kwamba kweli, nihakikishe kwamba kweli hizo hela zimerudishwa au ni wewe mwenyewe ulificha. Akasema hapana, sikuficha mimi. Wale watoto nilienda kwa wazazi wao, wale wazazi wao waliwapiga vibaya mno, lakini wale watoto hawakutaka kurudisha hela. Nikakuta wameziweka mlangoni, yani jirani tu na mlango, ndani jirani na mlango. Nikamwambia sasa hizo hela ujue kwamba hazijarudi hivi hivi, nani aokote hela alafu akurudishie
ni Mungu kafanya.